Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, naendelea na wasia au hikma au nasaha za Luqman Al Hakeem katika Qur'ani, katika Surat Luqman. Na tumesema kitu cha mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kumtaja Luqman katika aya 12, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad atayna Luqmana al-hikma, na kwa hakika tumempa Luqman hikma, anishkur lillah. Hikma yote ya kwamba mshukuru Allah. Kumshukuru Allah ni kila kitu cha kumridhisha Allah inaingia katika shukrani, kuanzia ibada, kuanzia kufanya mema, kujiepusha mabaya, yote ni aina shukrani. Kusali sana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na Bibi Aisha, naye anapomwona anasali muda mrefu sana usiku katika nawafil, katika sala za usiku, akaambia, nini unajitesa ewe mume wangu namna hivi, na hali Mola wako amekusamehe dhambi zako zilizopita na zijazo. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alijibu nini Mtume sasa? Afala akun abdan shakura, nisiwe mja mwenye kushukuru. Yani kushukuru, sema alhamdulillah wa shukru lillah. La, shukrani haina chungu zima. Kumtii Mwenyezi Mungu, kumridhisha katika kila jambo, kujiepusha na maovu na kila la kheri unalofanya ni njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, kila kitu kitendo chako ukienda kama ukifanya kama unavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku ndiko kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndo katika hikma kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha shukuru, anishkur lillah, ushukuru kwa ajili ya Allah. Waman shakara fa inma yashkuru nafsi, kwa sababu haya yote yatakurejea, kheri zake zitakurejea wewe mwenyewe. Unachokifanya wewe, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu zako. Kwa jambo ulilofanya umepata natija yake ni kwamba nini? Unapata ajir, thawabu, radhi za Mola na mwisho wake pepo. Waman yashkuru fa inma yashkuru nafsi. Na hapo ndio inakuja kinyume na kushukuru ni kukufuru, kukataa kile unachoambiwa na Allah, unapinga tu, unaenda unazama katika maasi, ufanye ibada, hamna taa yoyote. Kwa hivyo man kafara fa inna Allah ghaniyun hamid. Asifikiri Mwenyezi Mungu anataka kitu chake binadamu. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ana utajiri wa kila aina, hana upungufu wa lolote, na kwa hivyo ni wewe mwenye kuhimidiwa. Kwa hivyo alipokuja kwanza, wa qala Luqman libnihi wa huwa yaidhu, na kumbuka Luqman alipomwambia mwanawe na huku akimpa mawaidha, jambo la mwanzo akamwambia ya bunayya la tushrik billah. Haya tumeshaelezea kwamba jambo la mwanzo usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo lolote utakalofanya la maasi linaweza kufutika kwa maghfira, ila mtu akifa katika kufur, katika ushirikina, basi huyu mtu haioni pepo. Inna la tushrik billah, shirki akbarul kabair, katika makubwa yote ya dhambi, la mwanzo kabisa liko mbele ambalo halina kusamehewa, moto milele, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim. Hata kaeleza ushirikina kwamba ni dhulmu kubwa sana. Halafu katika maovu makubwa sana ni kuasi wazee wake wawili. Mtu tazama nasaha ya Luqman kwa mwanawe, baada hapo hapo kasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Tumemusia binadamu, wasaina al-insana biwalidayhi, awafanyie wema wazee wake wawili. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, afanye husna, afanye mema kwa wazee wawili. Ajue kwamba tabu aliompa mamake na babake pia, lakini mamake katajwa kwa sababu ndio tabu kubwa aliyopata. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake ameichukua mimba yake katika udhaifu juu ya udhaifu, wahna ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu. Unamwona mzee anavyohangaika na tumbo lake linakuwa kubwa mpaka siku anapozaa pia tabu. Basi mateso yote yale ya miezi 9, na wengine wanazaliwa miezi 7, watoto wanaozaliwa mapema.
Premature children, lakini muda aliokaa tumboni aktharia taban miezi 9, na amembeba mama yake katika miezi yote hii katika udhaifu. Udhaifu lazima ajichunge, aende kwa hadhari, asije akaiharibu mimba. Na wangapi Mwenyezi Mungu huwajalia kila anaposhika mimba huharibika, kila anaposhika mimba huharibika. Kwa nini? Kwa sababu tumbo lake halistahimili kuweza kuzuia uzito wa mtoto, kwa hivyo anatoka mtoto. Lakini anapochukua hadhari, mwisho huwa mtoto kutoka salama, akazaliwa akiwa kamili. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja jambo moja tu hapa, lakini mengi, tabu ya uzazi, tabu ya ulezi, tabu ya mambo yanayofanya mtoto, hadhari ya kuchukua kila sekunde mtoto asije akafanya jambo bila kujua likamathiri baadaye. Kwa hivyo wahnan ala wahni, katika tumbo kumbeba dhaifu juu wafisaluhu, na kumnyonyesha hadi wafisaluhu, kumkatisha ziwa, kumzuilia maziwa, fi amaini, katika miaka 2. Hapo tena mtoto anaanza kula. Jambo hilo tu hapo kataja. Kwa hivyo anishkurli waliwalidika, nishukuru mimi na wazee wako wawili, ujue kwamba ilayya almasir, marejeo ni kwako, kwangu, ilayya, kwangu mimi, almasir, marejeo yako wewe binadamu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu tizama alivyompa hadhi kubwa, alivyowapa hadhi kubwa wazee wawili kwa tabu waliochukua kwa ajili ya mtoto wao. Mama ni mama tu na baba ni baba tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka umshukuru yeye na wazee wawili. Hata shukrani zimetiwa pamoja hapa. Na hii ukitazama na sehemu kadha nyingine, Allah ametuonesha kwamba namna gani kumtukuza mzee wa baba na mama, kuwatukuza wazee wawili kama ilivyokuja katika Bani Israili, surati Isra, yani katika aya 23, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Ameshapitisha hukumu yake Allah, msimwabudu yeye tu na wazee wawili mwafanyie wema. Yani ameweka cheo cha wema kuwafanyia wazee wawili katika martaba ya kumwabudu Allah pamoja na kuwafanyia wazee. Na sio sisi tu, Bani Israili wameambiwa hivyo hivyo. Ukitazama aya 83 surati al-Baqara, na ujue kwamba inna dina inda Allah al-Islam, kote kwa Bani Israili, ikiwa nani, wakati wa Musa, wakati wa Isa, Harun, Ibrahima, wote mitume wote, amri ni moja, inna dina inda Allah al-Islam. Hapa Mwenyezi Mungu anasema idha akhadhna mithaqa Bani Israili, tunapochukua ahadi kwa Bani Israili, wana wa Israili, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, msimwabudu ila Allah tu mmoja na wazee wawili mwafanyie wema, wa dhil qurba wal yatama wal masakin, alafu jamaa na mayatima na maskini, waqulu linnas husna, mwambie msemezane na watu kwa wema, waaqimu salata wa atu zakata, msimamishe sala, mtoe zaka. Kwa hivyo haya yote ni katika maamrisho, ahadi wanachukua binadamu kwa Mola kwamba watekeleze haya. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaweka kitu cha pili kabisa baada ya kumwabudu Allah ni kuwatii wazee wawili. Hapa pia Luqman al-Hakim anamfundisha mwanawe kwamba mwafanyie wazee wawili kwa ile tabu waliochukua juu yenu. Hadha wallahu.